Hii ni Mtoro TV.
Tadhammana alquranu inda nuzulihi fahasbuka min dhil arshi tasdiqi qawlihi tawassala taliha fi qabulihi biha yudriku linsanu ghayata su'lihi ila akhir alabiyat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sitochukua dakika nyingi, hazitozidi 10, kwa sababu ya kuendelea na hadhara ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani kuna saa huwa inazungumza maneno matukufu, na kisha ukiyatizama maneno hayo utaingia katika kila mfumo na hutoyapatia majibu. Lamma tazallaha al-arsh, Mwenyezi Mungu alipotumia neno la kuitukuza arshi akajitakasa yeye mwenyewe, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ar-Rahman ala al-arshi stawa. Lakini alipoleta ihtizazi lil-ardh, alipotaka kuitakasa ardhi, akasema iza zulzilatil ardh zilzalaha. Haikutosheka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuizungumza neema, akatumia pia maneno ya kuyazungumza neema, akasemaje? Rafrafin khudhrin. Haikutosheka pia. Mwenyezi Mungu alipotaka kuitakasa usiku akasema walail idha asas. Kwa nini nizungumze kwa uchache sana maneno haya? Kwa nini Mwenyezi Mungu afatilize maneno zilzala, rafrafin, asas? Kwa nini yanakuja katika Qur'ani maneno haya? Haya yote yanatufundisha sisi ambao tunaotaka kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tunayotaka kuijua Qur'ani, kwa sababu hata ukitaka kuifahamu Qur'ani kiharaka haraka tu huwezi kuifahamu. Lazima urudi kwa wale waliokuwa ni mufassirina wa Qur'ani, lazima urudi kwa wale ulama walioipokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengi watajaribu kujadili kuona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa idhal biharu fujirat, na pindi bahari zitakapowashwa moto, bahari zinawashwaje? Nani katika sisi akaenda katika geography akaisoma jiografia akaiangalia ulimwengu akapiga hizi kilometa za mashariki na magharibi akaangalia usawa wa dunia, alafu kisha baadaye akapata majibu. Majibu yatakaporudi ni kwamba ardhi hii ya nchi kavu tunayoishi ni ndogo na ardhi yenye maji ni kubwa. Sasa ndo hiyo Mwenyezi Mungu anaposema wa idhal biharu fujirat. Sasa je, jibu lake liko wapi? Lazima ukasome idha shamsu kuwirat. Jibu lake liko wapi? Wayajalullaha ardha ka'an safsafa. Haya yote yanahitaji ufafanuzi mzuri. Tutulie kidogo, sitachukua zaidi ya dakika 10. Sallu ala nabi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kuitakasa kitu, akitaka kuitakasa huwa anawetumia maneno yale yale, herufi zile zile, ze na lam, zilzala, kitu ni kile kile, herufi ni zile zile, lakini kwa sababu inahitaji wewe uone utukufu wake, ndo maana anatumia maneno yale. Siku ya Kiyama hii ardhi itakapoletwa mtetemeko mkubwa, mtetemeko huo hamna yoyote atakayevumilia katika sisi. Wakati huo tuko katika hali hiyo, kama tuko hai, tuseme Ijumaa ijayo, na Mungu atakapojalia itukute, basi tuwe wema kama hivi hivi tukimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tukiwa kinyume hatutoweza kuvumilia. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka zilzala, ni mtikisiko mkubwa sana. Angalia, ikapita tetemeko dogo, hali ya kuwa uko katika nyumba yako ama katika kiwanja cha shamba yako, alafu ukaona itakapopita ule mtetemeko hali yako ikoje. Sasa Mwenyezi Mungu ndo maana anatumia kitu hichi, si chepesi, ni kitu kizito sana. Hata alipotaka kuwazungumzisha watu ili waipate neema, akasema rafrafin khudhrin, akielezea habari ya pepo. Haikutosheka pia, akitaka kuzungumza usiku mtukufu, nani anaweza akakaa usiku kucha kumtaja Mwenyezi Mungu? Nani anaweza akakaa akamwabudu Mungu? Na kinyume chake akawa hafanyi hivyo, walaili idha asas.
Haya yote yanahitaji sana uelewe. Rejea kwa mufasirina pia utaelewa. Lakini tufahamu ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu tuliokaa kumjumuikia, huyu tuliokaa kumjumuikia ni kweli ni mtume. Huyu tuliomjumuikia kweli kabisa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukijaliwa kutembea katika viwanja vya Makka, ukaona ile Jabali Thaur, ukaona na ile Ghari Hira, utaona ile milima ni mikubwa. Hii ya kwetu midogo, hii ya Hara na kwingine, utaona ni milima midogo, ni mikubwa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati akienda kukaa katika lile pango akifanya ibada, hakutafuta pango la chini chini, yani atafute karibu karibu huku, anatafuta sehemu ya juu ya lile pango, mwisho kabisa katika pango, na katika lile pango ndipo anapoingia akienda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata wakati wa hijra haikuonekana ameishia katika mapango ya chini, alienda juu kabisa, akakaa, akaingia katika yale mapango hali ya kuwa akiwasubiri wale makafiri. Lakini ukiona juhudi gani kwa leo wametengeneza, wamejenga jenga hivi na simenti, wameweka na kokoto, wameweka na njia, unapanda lisana nusu. Vipi zama hizo? Miti mingi, mawe mengi na njia hakuna. Walankabuti banat baitan liyarudda firkata kufrin dhalla masaha. Itoshe, nilipewa salamu ya kusalimia watu wa Mitati, lakini pia sisi mwaka huu tumepatwa na msiba mzito. Hata hizi hadhara zinakuwa ngumu sana sisi kuzungumza kwa kufiwa na mzee wetu Al-Alim Al-Allama Sheikh Athman Kwiva. Ni mzee wetu na Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake insha Allah, na amweke pamoja na wale wema. Hawa wazee wameondoka, wengi wanaondoka ukanda huu, na hasa hasa sisi Warangi tulifiliwa na wazee wengi, akiwa Al-Alim Al-Allama Sheikh Salum Mola, akiwa Al-Alim Al-Allama Sheikh Maulid, Sheikh Khalifa, na hawa wote ni wazee waliotulea sisi, na bila kumsahau Al-Alim Al-Allama Sheikh Ramadhani Sungu. Na juzi tu mwezi huu uliopita, mwezi wa Dhulhajj, baada ya Dhulhajj, baada ya kuja kurudi sisi kutoka haji, tukawa tumefiliwa na mzee wetu Al-Alim Al-Allama Sheikh Athmani Kwiva. Ni wazee ambao walitulea kitwarika na walitufundisha pia mengi. Kwa hiyo tunakuwa sana hizi hadhara hatuwezi tena kuzimiliki kwa sababu mbawa zao tena za kutuangazia angazia hazipo tena. Kwa nini niseme maneno haya? Ndo maana utakuta wale wema wakifika katika makaburi wakisema Allahumma ahmina bihimayatihim, Allahumma anfa'na barakatihim, wa amitna ala tarikatihim, wahshurna fi zumratihim, wahdina alhuda binasratihim, wahmina bihimayatihim. Kwa nini? Kwa sababu ya yale mema walioyafanya. Hatuna sisi chochote. Ukianza kuwazungumza kina Al-Faqih Al-Muqaddam, ukianza kuwazungumza kina Imam Junaid, ukianza kuwazungumza kina Dhinnun Al-Masri, ukianza kuwazungumza wanachuoni na ulama na aulia waliotangulia, sisi ni nini? Hatuna chochote sisi. Sawa jamani? Kwa hiyo mimi sina chochote cha kuzungumza. Allahumma atina anfusana taqwaha zaki anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha jamilna bil afiyati wassalama wa hakikna bittaqwa wal istiqama wa'idna min mujibati nadama waj'al lana khaira khaira ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma la tajal fina wala minna wala ma'ana wala fi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam shaqiyan wala mahruma. Allahumma iftah alayna futuh al-arifin. Allahumma iftah bab as-samai li ruhi Muhammad sallallahu alayhi wasallam liyakuna jaha liyakuna qabula waliyakuna lana nura. Tajalna al-layla wa adlama thumma jan wa namat uyunu wal kaunu kad sakan daka asiru dhanbi fi sirri wal alan. Faya ayuha rabbul karim wa khayra man yunada bihi rabbahu rabbahu rabbahu. Allahumma inna nashku dha'fi quwwatina wa qilati hilatina wa hawani ala an-nas ya arhamar rahimin. Allahumma innana dhu'afa'un innana fukara'un innana masakin ighfir dhunubana وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار جملنا بالعافية والسلامة جملنا بالعافية والسلامة، جملنا بالعافية والسلامة، وجل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وجل تفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما. نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا هب لنا والأزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك الرؤوف الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا عامة، واغفر لنا سيئاتنا عامة، إنك السميع الدعاء. من أسمائك السميع اسمع منا، من أسمائك الرزاق ارزقنا، من أسمائك الستار استر عيوبنا، من أسمائك الغفار اغفر لنا. يا ستار استر منا، ويا غفار اغفر لنا. يا مجيب، يا مجيب، يا من أمرتنا بالدعاء، يا من وعدتنا بالإجابة، إننا رفعنا أيدينا وأنت شاهد لنا، فاكتب أسماءنا من أسماء أهل الجنة. يا الله بعد لنا من جهنم وقربنا من النجاة واجعلنا من الفائزين بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hii ni Mtoro TV.